Tukibeba MISO ni serikali ya wanafunzi ya chuo cha mipango. Awards ni tuzo. Kwa hiyo tukiunganisha tunapata MISO Awards. Nikirudi nje sasa, tofauti na chuo, ushakutana na swali unaambiwa serikali ni nani? Mtu anakuambia serikali ni mimi. Lakini cha ajabu huvai gwanda. Umeona? Na kwa haraka haraka tunavyofahamu serikali ni wale wanaovaa gwanda, tunakamatwa na nini na vitu kama hivyo. Lakini serikali ni wewe. Kwa hiyo MISO ni wewe. Cha kwanza hilo litambue, yani MISO ni wewe, halafu vitu vingine vinafuata. Mbali tuna kwamba tayari kuna uongozi, kuna waziri mkuu, kuna waziri wa habari, kuna rais, lakini MISO pia ni wewe. Yani wewe ndio unaunganisha MISO kwa sababu wewe ndio umepiga kula, ikaja neno MISO. Kwa nini awards? Awards ni tuzo ambazo kwa mtazamo na kwa heshima kubwa, tuzo ni kitu kingine tofauti ukiachana na certificate. Sifa ya tuzo, cha kwanza inakutambulisha rasmi ya kile ambacho wewe unakifanya kwamba umedeserve kupata. Let's say tuchukulie labda mjasiriamali, si ndiye? Kuna wajasiriamali wengi chuoni. Sasa mtu ukapata tuzo ya mjasiriamali, inamaanisha umedeserve kupata tuzo ya mjasiriamali na wewe ndi mjasiriamali. Sio kama ni, inawezekana pia ni mjasiriamali kuliko wenzio, lakini kuna vitu ambavyo unavyo vya peke yako kuliko wenzio. Kwa hiyo kile tu kishajitambua una kitu cha peke yako, hiyo ni tuzo yako wewe binafsi. Tayari umeshaweka tu tension kwamba you have something, yani una kitu ambacho jamii inaweza ikafanya au ukafanya kwa jamii ukaonekana. Lakini pia tuzo ni ajira. Tuzo ni ajira yako kwa sababu gani? Utakapopata tuzo, let's say ya mjasiriamali, nirudi pale pale, kuna press nyingi za ujasiriamali, kuna mikutano mbalimbali ya ujasiriamali, kuna nini. Yani ukionyesha ile crown yako, ukionyesha ile tuzo yako, tayari watu wanajua una fan base nyuma ambao wao walikuvote mpaka umekuja kupata tuzo. Kuna tuzo za heshima, kuna tuzo za nini, lakini mpaka unapata tuzo una deserve. Taratibu wa kupiga kura sasa sijui kama mnaweza mkanoti sehemu manake, lakini pia baadaye kutatoka covers ambazo zimeonyesha utaratibu rasmi. Tutapiga sehemu mbili. Tutapiga kupitia Instagram page ya TENSBS 2018 na pia kupitia namba ya WhatsApp. Wengi ambao mpo kwenye grupu, ile namba ambayo umeungwa kwenye grupu ndio hiyo ambayo itatumika kupigia kura. Sasa unaweza ukawa bro, unaitwa nani? Nani? Golden. Golden unaweza ukawa na fan base ya watu 10,000. Sasa 10,000 wakapiga, let's say 1000. 1000 wakapiga kura kwa siku moja, ni kura ngapi? 1000. Lakini wakarudia 2000, wakarudia tena 3000, kwa sababu mtu kama ana love na wewe haoni shida kurudia hata mara 10 mara 15. Sisi tutahesabu kura hii kura moja. Kwa maana ipi? Ukipigiwa kura na watu 100 kwa siku, sisi tutahesabu ni kura 100. Lakini akirudia kura haitahesabika. Sisi tumeelewana eh? Kuepusha ile mtu kupiga mara nyingi, yani unaweza ukajikuta unakula 200,000, lakini kwenye 200,000 zile kula wamekupiga watu 5. Lakini kuna mtu anakula 10, wamepiga watu 10 tofauti tofauti. Kwa sisi tutachoangalia ni umepiga mara ngapi. Ni kazi ngumu kidogo, lakini nafikiri tukikaa na kamati yangu tutapeana hayo majukumu. Hatutaki figisu, yani hatutaki siasa. Uzuri tuzo zimeandaliwa na kampuni tofauti, haihusiani na chuo. Umeona? Na sisi tumeomba ushiriki tu chuo na tumefuata process zote. Yaani sehemu inapotakiwa kwenda tumeenda. Kwa hiyo ni halali na zimebarikiwa na mkuu wa chuo, dean of student, yani kila mtu amezibariki. Serikali ya wanafunzi ndio usiseme. Kwa hiyo tuko very serious. Na ndio maana unaona hata hashtag yetu tuko serious. Hashtag inasema hivi. Yaani sio siasa. Wala hatutaki kuja hapa tumuonyeshe mtu kwamba anaweza, ili baadaye tuzo zikiondoka abaki na jina. Yaani kwamba kweli tuzo zilimbeba bana hivi. Yaani tunampa mtu ambaye ana deserve. Tuko hivyo.
Na kupitia hashtag, kwenye hashtag Miso Awards, let's say sasa ni tunazungumzia kwenye presenter, best male presenter, kifupi chake ni BMP, si ndio? Best male presenter. Kwa hiyo kwenye tuzo, kwenye hashtag ambayo mtu ataenda ata hashtag itakuwa ni let's say Miso Awards BMP. Ni nani, ana namba ngapi, kodi yake? Tuna watu 91. Kwa hiyo kodi yetu itaanzia ni 0, si ndio? 0 0 1. Kwa hiyo labda best male presenter 001, hiyo ndo kodi yako. Hashtag itakuwa ni Miso Awards BS labda 022, hiyo ndo kodi yako, na hiyo ndo maisha yako, na hiyo ndo ulaji wako. Kwa hiyo hizo ndo kodi ambazo tutatoa. Hizi kodi zote zitawekwa kwenye grupu. Kuna watu mmeapia kwenye categories zaidi ya 4, 5. Kwa hiyo hutakuwa na kodi moja, si ndio? Utakuwa na kodi 5. Kwa hiyo labda kama ulikuwa kwenye best photogenic of the year, labda ulikuwa na best photogenic of the year, ulikuwa na kodi labda 2, unaweza ukajikuta una kodi 80. Yaani umeapia kwenye category nyingine una kodi 80. Kwa hiyo hizo zote ni za kupambana nazo ili uweze kupata nini? Ushindi. Kikubwa ambacho tutakachofanya kama kampuni na kama kamati, sisi tutaposti kwenye peji yetu ya Instagram. Tukisha posti pale, cover yako itakuwa na maelezo yote na picha yako na kodi yako. Kwa hiyo wewe utakachofanya ni kwamba utaelekeza watu waende wapi wakakupigie kura. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kupitia namba ya WhatsApp, the same na Instagram. Namba ya WhatsApp ile ile hashtag ataituma kama ilivyo. Umeona? Ataituma. Na uzuri wa WhatsApp sasa ni jina moja tu. Labda uchukue simu ya huyu ya huyu, yani kila unayekutana naye unapiga, unaandika hashtag, unatuma, unaandika hashtag. Hiyo sisi hatukatai kwa sababu sinakuja namba mpya, haijirudii. Akipiga kesho pia tunahesabu. Yaani kila siku sisi tunakuwa tunahesabu kura. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba cha kuzingatia ni kodi yako na jinsi ya kuhamasisha kuendelea kupiga kura. Tarehe rasmi ya show yetu au tuzo zetu tunatarajia kufanya tarehe 22 ya mwezi wa 11, na tutafanyia hapa hapa chuo, ukumbi wa Nyerere Hall. Kwa nini tumefanyia chuo na si sehemu nyingine? Tuzo ni za mipango. Tumeamua kufanyia mipango. Tunataka tuwaaminishe watu kwanza, sisi wenyewe humu tunaweza, kabla ya kutoka ya kwenda kufanya competition na watu wengine. Tunaweza na tumeamua, yani watu wengine watamani kwamba bana, mbona mipango alifanyia pale kwao pale pale, kwa nini sisi tuende sehemu nyingine? Kama wana venue, kwa nini tuende sehemu nyingine? Umeona? Kwa hiyo tumeamua kufanyia hapa hapa.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Chuo cha Mipango tumepata nafasi ya kushiriki katika tuzo mbalimbali ambazo zinatolewa. Nitazungumza kwa upande wa serikali ya wanafunzi namna ambavyo tumelipokea hili kwa namna ya kipekee kabisa. Kwanza tuwashukuru wadau ambao wamejitokeza katika kuhakikisha kwamba wana mipango, wana miso, wanashiriki kikamilifu kabisa katika kuweza kupata tuzo mbalimbali ambazo zinawapa nafasi ya wao kuonekana vipaji vyao na kuonyesha vipaji vyao na kujitokeza pale ambapo kuna nafasi zingine au fursa zingine mbalimbali. Kwa kama serikali ya wanafunzi, kwa niaba ya viongozi wa serikali ya wanafunzi natoa pongezi na nitumie nafasi hii pia kuwahamasisha sana wanamiso, wana mipango, wanafunzi wote wa Chuo cha Mipango ambao wako ndani na nje kujitokeza na kushiriki kikamilifu katika zoezi hili ambalo lina manufaa katika maisha ya ndani ya chuo pamoja na nje ya chuo. Nitumie pia nafasi hii kuwahamasisha sana wanamiso kujitokeza kuwapa sapoti wale wote ambao wamejitokeza katika tukio hili kubwa kabisa la kuweza kuwania tuzo mbalimbali ambazo zipo. Kuna Best Influential of the Year, kuna Best Male of the Year, ziko kategori nyingi sana.
Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tuwaunge mkono wenzetu ambao watakuwa wamejitokeza, lakini ni imani yangu tuzo hizi hazitoishia leo tu. Bado kuna miaka ambayo inaendelea, na wale ambao hawatopata nafasi ya kushiriki katika awamu hii watapata nafasi ya kushiriki awamu zingine. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuweza kuungana mkono kwa kipindi hiki ambacho watakuwa wamejitokeza wenzetu, tuwaunge mkono, tuwasupport kwa sababu ni nafasi yetu na ni nafasi yao kwa kipindi. Tense ambao ni wadau wakubwa ambao wameratibu zoezi hili kwa kushirikiana na Wizara ya Habari na Burudani, Chuo cha Mipango ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Elisha Simon. Sambamba na hilo, nimpongeze mkuu wetu wa chuo na viongozi wote wa chuo, management ya chuo, kwa sababu tunaamini pasipo wao sisi hatuwezi kuyafanya haya. Wanatusapoti kwa kiasi kikubwa na wanapenda vijana wajitokeze katika activities mbalimbali kama hizi kwa lengo la kuweza kujenga na kujiendeleza katika vipaji vyao.
Hamasisha wanafunzi wenzangu kutoka Mipango. Miso Awards ni ya kwetu sote, kila mtu ambaye tayari ameshajitokeza kwenda kugombania katika kategori mbalimbali ili kuonyesha kipaji ambacho alichonacho. Ni fursa kubwa na ya pekee. Mimi naweza kusema kwamba hata kama leo hii mtu akibahatika kushinda kategori yoyote ile ambayo yeye amejipendekeza mwenyewe kuichagua, haitoishia tu hapa hapa Mipango, hata nje pia inaweza kumtambulisha vizuri. Mfano halisi mimi mwenyewe nilianzia hapa hapa chuoni Mipango, nilikuwa Miss Mipango. Sikukata tamaa, kwa support yenu pia wanachuo wenzangu mlinisapoti. Vile vile nikaendelea mbele nikawa Miss Photogenic Dodoma na pia nikawa mshindi wa tatu Miss Central Zone. Hivyo basi Miso Awards ni tuzo nzuri ambazo tumeletewa hapa wanachuo wenzetu. Mimi ninachopenda kuhamasisha tujitokeze kwa wingi, tuendelee kuwasupport wenzetu ambao tayari wameshaingia katika vipengele tofauti tofauti. Hivyo basi.